Is that for sure wherever the believers are and something called give comes in. Bwana asifiwe. Leo nimeshinda tu hapo, lakini nimeona nataka muamini vile neno limekuwa. In fact, from the time the worship walianza, mi nimekuwa tu nikiona the angels, the angels, the angels. Ninaona ni kama malaika wako hapa, naona wamedress in white na with nini, kuna hiyo white na red, nyingine na gold. Sasa nimeshindwa, what is not happening? Bwana asifiwe.
Amen.
So the message is true and it is for us today. And this is very, very, very true. If only we connect. Yaani Mungu anataka ye uko, lakini anataka uconnect. Bwana asifiwe.
Amen.
Connecting that faith ambayo haisway, yani haiendi huku na huku. Imagine people are just singing. Oh, yani kazi yao wanaomba tu, lakini Mungu amefika. Bwana asifiwe. Hao wako katika wengine wako katika hali, lakini kanisa linaomba, wanafunguliwa. Is there anything too hard before God? Is there anything that can cause you? Me, as I stand here, I'm also standing as a, what do you call it, as a miracle. The time nilikuwa nimefinywa sana, God sends people. That very day nikitolewa hospitali nakuta tayari mtumishi wa Mungu from Nairobi, sikumjua, lakini Pastor Helen alikuwa amesikia ya kwamba nimechukua, alinipigia simu. The Lord, yani nilipata kama tayari Mungu yuko, akaniombea na nikaona kabisa that, yani hiyo roho, maroho za kifo vile zilikuwa zimenivamia. That very, very, very day nikiombewa hivyo jioni, usiku Bishop, unasikia Bishop Burudi? For a long time I've not been, yani we have not been connecting. Lakini anapiga on WhatsApp akisema we have been praying. We have hata Bishop at hii kikundi yao iko na Bishop Buruti, Bishop, what do we call it, Bishop wetu tunamuitaje? Wa nini? Huyu wa not Kavoga, Bishop mwenye alikuwako mwingine. We kwa Tuga. Bwana asifiwe. A group of 5 people with one man on WhatsApp. They prayed for me. And for sure, hata kama saa hii inaonekana kama nguvu hakuna kama nini, but I know God delivered me. I know it is just but a process, but God delivered me. It was hard. It was, in fact, I don't even know how to say. Lakini kuna maroho yanatupwa ya kifo, kuna maroho unafungiwa ndani ndio ukae tu hapo, kuna maroho inafunga hata fedha, hata zikikuja ngapi isifanye kazi. Kuna maroho ambayo unasoma but you don't kuelewa. Kuna maroho unahaidiwa na haupati. Kuna maroho yani you cannot, but we thank God that when only we believe the message that God gives to us, hiyo ishara na maajabu hiyo iko na wanayeamini, iko na wanayeamini. Lile neno tayari yani muujiza huko. Mimi nasema muujiza huko maana nimekuwa tu hapo nasimama kidogo hivi, yani ni kama usingizi, ni kama nini, but I am seeing just the angels. I'm just seeing the angels. Sasa ninashindwa nitafanya nini? What is it for? Mwishoni nikaona mwingine kama anachukua hii nini hapa hivi, kama anatengeneza hii microphone. Bwana asifiwe. I just want us to pray. Already the word is with us. It's only us now. We are just praying. I'm just praying a prayer of covering. Because if you have believed, then healing is yours. Then breakthrough is yours. Because He is our ever-present help. Mtumishi wa Mungu alisoma hapo neno, those that abide in his presence. Ambao wanadumu katika uwepo wake. Wanayedumu katika uwepo wake. Ati anawafunika kama kuku inavyofunika nini? Vifaranga wake. Ati hata kama maadui wanakuja elfu, 1,000 on one side, elfu nini 10 on the other side, ya kwamba wataanguka na kujikwaa, na wewe utawaangalia. But this is to calling us as a church to believe. It is calling us as a church to remain in His presence. It is calling us as a church to make God our refuge in every area. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I am excited. I'm strengthened because of the word. And I can just imagine of what God is doing and what is about to do. Bwana asifiwe. Nimeona hata watu wakikuja wageni, mwi mlango wakipita. Nikaamka hivi nikaona, oh, sioni mtu akiingia. So there's something in the air. Anything that the enemy has been cutting off, anything that has been hindering people, when they come, they don't see. When they believe, they don't continue. Alabakuria labazanda. Wacha tushukuru tu Mungu ya kwamba the word is life. Tushukuru the power is alive. Tushukuru God has spoken to us. Tushukuru that there is power. He has known all. Maana yeye anayajua zaidi. Yeye ni Bwana. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mkuu. Yeye aliyeweza kufungua, aliyetuma malaika wakafungua Petero. He is the same God. Yeye aliyewafungua Silas na nani when they were just worshiping. He is God. He is faithful. He Nataka tu one minute tusimame na nchi yetu. Bwana asifiwe. Sielewi, lakini Mungu yuko. Unajua wakati sisi hatuelewi, Mungu yuko. Nina maono mbili, moja ilikuwa ni ya zamani kidogo na nyingine ni ya leo. As a church, wacha tuombe nchi. Maana his God ambaye anatujua. Tunaposikia mambo ni mingi, tunaposikia tunahuzunika, tunaanza hata kukata. But him God, yeye Mungu anayesimamia nchi, yeye ambaye anainua wafalme na akawazusha wafalme na akafanya mwenyewe wakaleta utukufu, yeye ndiye Mungu wa nchi. Tunataka kumuinua. Besides all, let God be God to our nation. In every area, let God be God in our nation. For we do not know what to do. But the word says ya kwamba even in their distress, God heard their prayers and he had to turn things around. He is the one who turns things around. With the wisdom of man, we can't do. With the wisdom of man, we will try our efforts, but we can't manage. But with the wisdom of God, the God of our nation, the God ambaye ana promise that blessed is the nation whose God is their Lord. Blessed is the nation whose God is their Lord. Ukirudi nyuma hiyo in Psalms 33. Ukirudi nyuma mstari wa 10 na 11 anasema yeye anajua yani kupangua ishara za inasema yani anaharibu, he thwarts mipango ya wanadamu na anafanya mpango makusudi yake pekee kusimama. Kwa hiyo makusudi ya Bwana ni yeye mwenyewe, lakini hizi zote zenye zetu tumsema Mungu aondoe na alete yake. Bwana wasifiwe. Alafu sasa hiyo scripture ndiyo inamaliza na verse 12 ikisemanga ya kwamba blessed is the nation whose God is their Lord, which means when we are believing God, it means God himself, yeye tuta inherit from him, sio from watu, from him. We will rule with him. We will worship with him, and he will be there in every area. He will thwart out every mipango asisio ya Mungu na kulete mpango kutimiliza his plan. Bwana asifiwe. Let us just pray for the nation, especially kuna mambo mengi, lakini tumshuhudie, tumuinue ya kwamba katikati maafa, katikati ya petroli, katikati ya vile tunaona, katikati ya corruption, still you are God. You are powerful to intervene. You are powerful to overthrow because you are God. One minute for the nation. Bado barabashika rabayanda rabasa. Rika rabayanda roboshika rabazanda. Our nation, my Father, the nation ambao umetupa, taifa ambao umetupa, taifa ambao wanasema blessed is the nation whose God is their Lord. We are standing, my Father, defending from every evil and raising up your word, raising up your purposes, raising up your glory, raising up your purposes, because you are our God, because you are able, because the same way ulifungua Bwana, ulifungua kina Petero, walikuwa Baba wamefungwa, walikuwa wamefungwa na watu wanne, all soldiers wanne, ndio Bwana malaika waliingia na wakafanya. Si hata nchi hii wewe ni Mungu. So you can send your angels to fight. So you can send, oh God, in every weak area. So you can manage, Lord, to turn around in the mighty name of Jesus. Our hearts, our soul, our spirit, we are looking unto you, Father, looking at the author, oh, and the finisher of our faith. As we want to focus on you because of the nation, because of the nation. The nation includes our children. The nation includes the church. The nation includes, oh God, the world. The nation includes everything. So as we, hey, ay, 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 Rikara Masandara Masaya, our nation will be delivered. Our Kenya will be delivered. Our children in this nation will prosper. Our children will prosper. We are refusing kila kitu ambayo adui ameifunga, kila corruption, kila uovu, kila uuaji, kila ujanja, tumekataa na tunasema Yesu, kwa sababu ya wema wako tunakuinua Bwana, maana this is a place where our children.
Katika jina la Yesu Kristo, tunataka kukushukuru maana upo nasi. Tunashukuru maana tayari you have laid already a stage of victory that every one of us in this place, my Father, oh, moyo wako, moyo wake umekuelekea. Maana Bwana Daudi na Longo shika Mazai, mfalme Baba Elijah wakati alikuwa anapigana na the Baals. Neno lako linasema walijaribu kila kitu, wakaandaa kila kitu, lakini miungu haikujibu, miungu yao haikufanya chochote. From morning to evening. But when your servant, oh God, aliwaambia sasa waweze kusimama, na aanze na akainua madhabahu na akatayarisha Baba dhabihu, na kwa dhabihu hii neno lako linasema Bwana, it draw the men, the hearts of men, it draw people again to know God, kwa sababu ulifanya maajabu, ukaweza kuburn everything, hata mawe ya mawe yakachomeka, kila kitu kikachomeka, na utukufu Baba unakurudia, kwa sababu wewe ndio unaweza kuvuta mioyo yetu tukakujua. Kwa imani tunasema mioyo yetu ikujue, maana tunapokuwa na hofu yako ndani yetu, you are God who answers. You connect and you answer. Answer, Lord, the church. Answer this family. Answer everyone, oh God. Answer everyone in the name of Jesus. Maana we are lifted in this place. The word has life. The word has power. Open the ears, oh God. Open our spiritual eyes to receive this power, to receive this working power. Miracles, oh God, that is written for us, that when we believe, then things will come. When we pray, when we worship, then Lord, the mighty things will happen. The power will come down. We decree and declare to this family, my Father, families zetu zenye tumesimama nazo na families za mbali, families za nchi ya Kenya. Kuna kati yetu hata wenye wamefiwa, strengthen them, my Father. Kuna kati yetu wenye wanahitaji mbalimbali, wamefinyiliwa, open their doors, oh God. Kuna wenye ambao Bwana wanafanya biashara na haziendelei. You are good, Lord. Wewe ndiye mfanyabiashara mzuri. Open up and bring and connect your anointing of business to your people, my Father. Kuna hata wamefanya kazi wanashika na pesa hashikiki. God, sanctify their way, sanctify as they give to you. Sanctify them, my Father, that they may access your blessings in Jesus' name. We thank you because, oh my Father, as a church, we are open to your word. We are believing your word. We are not strengthening our faith, because it's only the faith that will cause us, that living faith, that true faith of Jesus Christ that will connect us, oh my Father. Tumesema kama tunaunganisha, tukitangaza ya kwamba mahali hapa pamebarikiwa, mahali hapa pamebarikiwa. Mtumishi wako amenena amebarikiwa, na neno hili linafanya kazi kwa wingi, hata nyumba yake ibarikiwe, mahitaji yake yote iweze kufunguliwa. Asante kwa vijana wetu wabarikiwe, asante kwa wazee wetu wabarikiwe, asante kwa mama wabarikiwe, walio wagonjwa tumeaminia uponyaji, walio Baba na shida mbalimbali you are there to solve. Katikati ya yote Bwana, as we are calling the unity of the Spirit, the unity of prayer, the unity of worship, we decree and declare with the angels that are already assigned in this place, let the power move, let the power move, let there be, Lord, a new thing. Let the gates of God open up. Let the people from the north, from the south, from the east, from the all parts of this nation, all parts of Nakuru, all parts of this place in Rhonda, all parts of God, Ziwa, wakuje, wavutwe, wavutwe, maana wewe ni Mungu, wavutwe, maana wewe unatenda, maana unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi fanya. Tunakubariki, tunakuinua Baba. Tunapomalizia tunatangaza wema wa Bwana. Let everyone be blessed. Let your glory be seen. Also we declare the blessings to our worshipers, blessings to the word we have heard, blessing to everyone who attended, blessing to those ones on the journeys. We bless them because you are our God. We thank you. We worship you. We give you all the honor. We celebrate you. Let us celebrate the goodness of God. Celebrate the mighty act. Celebrate his love. Celebrate his power. Celebrate the word we have heard. Celebrate for his joy. Celebrate. Oh, la baba kayanda la bazaya. Let us celebrate kwa It down. Let heaven and earth rejoice. Let our families rejoice. Let our nation continue looking to you, Lord. And let you yourself, who knows what to do, come be the Lord and make a way that your people may glorify. We thank you, worship you as we cover everyone in the blood of Jesus and the mighty hand upon them to protect them, oh Lord, in every area according to your word. And in Jesus' name we declare favor and honor to everyone in Jesus' name. Amen. Tunapomalizia, wacha tubariki sadaka yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hii sadaka. Neno lako Baba halijapungua. Kila siku wewe ni